Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake D Dylan.
Yep.
D Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, na toka jana tuliwaambia bwana D Dylan leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na ndo sababu moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Hamisa Mobetto huenda akaenda nchini Zanzibar,
Yep. Okay. Yeah. Akaenda Zanzibar.
kwenda kule, si nchi ya Zanzibar.
Na sio nchi bana. Mbona napenda unaleta ubaguzi eh? Ameenda visiwani tu, yuko hapa hapa Tanzania lakini visiwani. Huku ametoka Tanzania bara.
As Tanzania tunasema ni muunganiko wa nchi mbili.
Ametoka Tanzania bara ameenda Tanzania visiwani, yuko kule visiwani Zanzibar.
Mimi nasema nchini Zanzibar.
Sio nchi ile bana. Ndugu yangu, sio nchi. Hujasoma jiografia?
Ni sawa kusema nchini Tanganyika.
Hamna, hiyo ya vipo. Unaleta utengano, utafungwa. Unaleta utengano, yuko visiwani Zanzibar, yuko hapo. Ni sawa, unajua ni da hapa hapa tuseme tu, ni distance fulani kwenda Zanzibar. Kwenda Zanzibar kule.
Okay. So kaenda kule na jana usiku tuweza kuwapatia video kadha wa kadha nyingi kweli kweli ambazo zinamuonesha Hamisa Mobetto bwana akiwa kule na walikuwa nakula bata yeye pamoja na familia yake.
Okay.
So huenda leo tukaona mengi zaidi kwa sababu mtoto wake anatimiza miaka mingapi?
Okay. Miaka 4.
Miaka 4. Mtoto kakua.
Yeah, of course.
Mtoto kakua sana bwana. Kwa hiyo leo tutaona mengi, tutaona party itakavyokuwa na Waswahili watalinganisha, alafu wao ndo watatupa majibu kwamba ipi ambayo imefaa, imefaana
Kwamba ya nani imeua. Okay. Wanaanza tu kuanza kwenye swala la mavazi. Nimeona watu wengi wanasema kwamba mtoto Hamisa anajua kumvalisha mtoto wake vizuri. Tofauti na Zari the Boss Lady. Zari wanadai kwamba Tiffah alikuwa amevaa kama malkia wa kwanza wa Uingereza. Nguo imekaa si imekaa kama bibi, unajua zile watu unajua, lakini zile ukuta nguo zina gharama.
kama bibi.
Sema tu ni watu wanapenda sana ku compare, kulinganisha vitu, kuangalia nani ambaye katisha, nani kapendeza, nani hajapendeza, lakini sio vizuri. Sio vizuri kabisa.
Kufanyaje?
Kulikuwa kuanza mtoto sikavaa si nguo hii hajapendeza. Ja, wewe unaweza ku afford hiyo nguo? Unakuja kusema hivyo, na mimi nitakuja kwa vile li Ustaz Juma. Unanunua nguo, unaweza ku afford hiyo nguo, unaanza kuongea ongea hajapendeza mtoto wa watu. Na mimi nitakuwa vile Ustaz Juma namsoma sasa nianze kuwa nawaambia watu kama hao.
Lakini Hamisa, tuseme tu ukweli, anajua kuvalisha watoto wake.
Yeah, si by the way mwana mitindo, kwa hiyo mwana mitindo, harusi.
Zari yeye ahusika na mitindo.
Kwa hiyo maana yake Zari ndio maana kuna kina Mna Love ndio wanakuja kumletea nguo.
Lakini ashagombea umisi yule.
Umisi sio kwa mwanamitindo. Yaani kuwa misi huwezi kuwa mwanamitindo.
Sawa.
Kwa kuna mwanamitindo, kuna mamisi, kuna nini, kuna watu wa fashion ndio vitu kama vile.
Hamisa naye ashakuwa hadi misi.
Yaani kila engo anajaribu wapi atakapotoboa.
Hamisa bwana ni mhangaikaji.
Ni katika hatua ya kusaka ustaa. Unapitia sehemu tofauti tofauti, nishakuwa hivi na hivi, nishakuwa na hivi. Unajua
Kwa watu wasije tu akaona amezana Diamond akazania ni simple.
ni process mtu hatua ya mpaka Diamond inakuwa ni kazi sana.
Kufikia ile hatua ya kumpata star kama Diamond.
Kwa of course, ukiangalia katoto huwa kanapendeza sana. Kanavalishwa nguo, cheka kama sivyo picha kiukweli, iko fresh. Pose la hatari, mtoto anafanana na mjomba wake.
Sasa Hamisa Mobetto bwana akaja akaandika kwamba heri ya siku ya kuzaliwa to you my baby D Dylan. Alafu akaweka I love you so much baba. Mwenyezi Mungu akulinde kwa ajili yangu.
Mwenyezi Mungu kwa ajili yake.
Akulinde kwa ajili yangu.
Yeah.
Diamond je?
Naye ataomba kwa nafasi yake endapo akimposti na atasema kwamba Mungu akulinde kijana wangu kwa ajili yangu. Kila mtu anaomba kwa ajili yake. Lakini watu wakaambia kwamba inaonekana na yeye ameshaanza kumtengenezea sumu, anamwekea maneno ili asije na yeye akikua au anamhudumia tu mama na anamwambia baba yako alifanya hiki na hiki.
Unajua kumbe bwana, tunapopata, yani sisi kama sisi yani
Yep.
ukikaa ukaona mamako unamjali sana kuliko babako umpendi, lazima ukae ujifikirie pia kwamba hayo matatizo ya wewe kutompenda babako uliyaona au ulipakaziwa maneno.
Okay. Yeah. Kwa inabidi lakini unajua oga vinadumu. Hasa yani mtu unaanzaga wazazi kwa mfano kama hivi, Dylan anajielewa.
Dylan sasa hivi anaelewa kabisa. Ukimwambia, ukianza kumwekea chuki, kumtengenezea maneno, anakuwa anaishi nalo ile neno kwamba unaona babako hajaja leo kwenye party, unaona hakupendi.
Anakuwa nani?
Unaona ila anahisi kweli, anahisi ila kweli ila kweli atakuwa nipendi. Unaona hapa hivi kwa anaongea na Tiffah, unaona hii video anaongea wewe hajaja, hata kupigia hajakupigia, hakupendi.
Hata kukupigia simu.
Unajua zile kwa mtoto anakuwa anaishi vile, baba kumbe anipendi.
Ndio hata Diamond mwenyewe alisemaje? Kwamba inawezekana hata mimi namchukia babangu.
Kwa sababu ya maneno, kosa la mama.
Sababu kumbe ni kosa lilikuwa la mama. Kwa hata yeye anajua.
Anajua kabisa hivi kuna vitu vinatengenezwa, mtu unakuwa unaishi nacho. Kwa hiyo Dylan kwa mfano leo hii labda ndo anze NJ Dylan wanapewa maneno, babako shakufanya kile, babako yani hakujali. Unaona? Na mara nyingi sisi tunaamini wazazi wetu hasa wa kike ambao tuko nao karibu, unaona mama ananijali, ananunulia nguo.
Ambao tuko nao.
Babako haja kununulia hata socks hata moja.
Hapo amekushushia beg, amekushushia suti.
Mimi amekununulia nguo.
Alafu ndo anakupa yale maneno.
Anakuambia maneno kwamba baba nipendi. Mtoto anakuwa anaishi vile, anaishi hivyo, mpaka anafikia hatua mtu mzima anakuwa anajua kwamba mimi sipendwi na baba, mimi napendwa na mama. Baba mimi namchukia kwa sababu hanijali. Unaona mambo kama hayo ni mazito sana.
Kweli. Kwa waache bwana eti.
Wazazi sometimes mtakuwa ufikirie jinsi ya kumlea mtoto wako na sio kumchonganisha na mzazi mwenzio. Wewe kama wewe play part yako na usimhusishe kumwambia kwamba babako hakupendi, babako hakujali.
Sasa na watu wanasema kwamba bwana, nani huyu alisema Aristote. Unajua Aristote ni shabiki wa Diamond, lakini sometimes aga na mchana pia Diamond.
Yeah.
Anasema kipindi kila ambapo umekuja kina Tiffah na Nillan ndio ulikuwa wakati mzuri, wakati sahihi wa Diamond kumfuata Dylan akaja onana na ndugu zako.
Kukusanyisha mkaleta nyumbani. Yeah, kabisa. Yaani ilikuwa ndo point. Unajua bana, sina no vijana lazima tu tumwambie ukweli. Sisi tupo Diamond lazima tumwambie ukweli.
Nani?
Unajua sisi sawa, yeye ana platform kubwa, atasema kwamba, lakini ukweli unajua watu wanaangalia kwamba sasa hivi wakina Tiffah wamekuja nyumbani, inabidi wajuane na ndugu zao. Anafuata Hamisa, niletee mtoto wangu. Hata kama usipokuja wewe niletee, kwa sababu labda akija Hamisa wanataka usigombane, labda mama mtu, kwa sababu mama mtu ampendi, mama Dangote, inaweza kuleta hawezi akagombana Hamisa na Zari, hawawezi kabisa.
Watagombana. Watagombana na Zari.
Yaani yenyewe miaka 100 hawezi akagombana.
Zari shasamehe.
Yaani wale nini ni vigumu sana, lakini mama mkwe atabidi aonyeshe kama mimi ninayempenda ni Zari na wewe sikutaki, anaweza kumkia hata kichwa gay. Hamisa akaanguka chini pale, ikawa ni kesi nyingine. Kwa hiyo Diamond alikuwa anatakiwa amlete, hata amfuate, amwambie jamani Tiffah huyu ni ndugu yenu. Kwa sababu wale wote walikuwa kama walikuwa wanacheza kina, kama anakuja kina Taraji, watoto wa dada yake. Kwa nini damu yake anashindwa kuichukua na kumleta? Kwa hiyo sometimes lazima
Labda sometimes pia unaweza kukuta unaongea tu kumbe kuna chachinchi, labda alitaka lakini akashindwa.
unashindaje mtoto wako? Yaani ndo wewe ndo, yaani nyie ndo unajua nyie watu kama nyie mtakuwa mnawekwa hata mselo kwanza kidogo hata. Kwa kina Aristote wanaongea vitu ambavyo viko point.
Lala.
Wanaangalia hapa Diamond angefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi. Na akamchota na Mkenya, wote kwamba hivi Tiffah anakuwa si Tiffah ni mkubwa, miaka 6, anajua kwamba nina wadogo zangu Tanzania, kuna mmoja yupo Kenya anaitwa Angel, mwingine anajua tuko wawili.
Maana sasa hivi Tiffah anajua tu wako wawili.
Kwa hiyo hata kama anakuwa anajua kwamba sisi tuko wawili. Kama na mamake amwambiaji mna ndugu zenu, inakuwa ni vigumu sana kujua.